Habari yako mtazamaji wa Yagomba TV, usahau kusubscribe, kulike ama comment, kushare na marafiki. Unavyoona haya ni mayai ambayo nimeyatoa katika mashine ambayo inatotolesha vifaranga. Na mayai haya maana yake ni kwamba yai hili yameharibika. Ina maana lilifeli labda kuweza kutotolesha kwa sababu wakati unaweka aidha halikuwa na virutubisho ama liliweza kufeli kulingana na sababu mbalimbali. Na unaweza ukagundua njia nyingine ya kuweza kugundua mayai ambayo umeshaweka ndani ya mashine yako na siku zimekwenda na hauoni chochote, maana siku zimeshaisha za kutotolesha. Kwa mfano kama unavyoona humu kuna vifaranga, hao ni vifaranga ambao tayari washatotoleshwa, wapo humo, na nimewacha leo hii wana siku ya kwanza tangu wameweza kutoka, na ukiangalia hapo unaweza kukomaa, japo na mmoja huyu hapo chini unamuona amekanyaga na mwenzake, huyu bado anaendelea kulikava hali yake kukaa sawa. Nikutaka kuonesha hapa ni kwamba uweze kugundua kwamba kuna baadhi ya wafugaji unakuta ambao wanatumia mashine za kutosha vifaranga, unakuta yai alilonunua ni bovu, kwa maana kwamba labda haikuwa na virutubisho. Sasa unang'ang'ania yai kwamba mashine yako siku zishapita za utotoleshaji, lakini unang'ang'ania unadhani kwamba itaweza kusaidia kuweza kutotoa tena, kitu ambacho ni kwamba utakuwa unapoteza muda wako badala ya kuweza kuyatoa na kuweza kuendelea na mambo mengine. Unaona hapa natoa mayai na kuweza kukagua yale ambayo tayari ambayo siku zimeshapita. Hizi siku zimeshapita, lakini hakuna utotoleshaji wowote unaoendelea katika yai hili. Mengine yametotoa, lakini mengine kama hili na haya mengine unaona chini hapa, ya maana hajaweza kutoa kifaranga. Kwa hiyo jinsi ya kuweza kulani, unaweza ukilishika tu hivi, ukiangalia tu moja kwa moja, kwa sababu siku zishapita, utagundua kwamba yai hili kama unavyoona mtazamaji wa Yagomba TV ni kwamba hakuna hata mpasuko wowote kuonyesha kifaranga anataka kutoka, na muda umeshapita. Unaweza kufanya ukalibonyeza chini, hata kama ukitikisa hivi, kama kifaranga yumo utajua tu, utasikia. Lakini ukitikisa hivi tu moja kwa moja utasikia hata maji. Unaweza kutikisa hivi ukasikia tu maji kuchu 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 kuchu, yani kwa maana maji yamo. Kwa hiyo ni njia moja ya kuweza kufahamu kwamba hili limefeli, na kuna sababu nyingi za kufeli. Naweza nikalipasua hivi kama unavyoona unavyopasua mtazamaji wa Yagomba TV. Unaweza kugundua kwamba ukaona, ukiona hapa unaona kama una kitu cheupe kinatoka, maana ni kwamba yai hili lilishindwa kuweza kutotolesha kifaranga. Kwa hiyo hata kama ukiendelea kuyaacha kwenye mashine yako ili ukitegemea kwamba utapata mayai, hakuna. Umeona kama kuna kitu fulani kinaonekana hapo juu. Nimeacha tu kulitoa lote kwa sababu nikilipasua lote inaweza ikawa vinza na harufu ikabadilika huko ndani. Nachukua lingine, na hii ni moja kati ya mistake ambayo ya watotoleshaji wengi. Watotoleshaji wengi ni kwamba sababu hii pia kwa sababu kuna baadhi ya watu unakuta hawapimi mayai yao. Kwa mayai kama hili unaona, hili kama hili inaonekana kabisa, lakini nikitikisa hivi nasikia kuna maji hivi. Kwa mfano nikibonyeza, nikivunja hivi, tukuja kugundua kabisa kwamba yai hili halipo sawa hata kidogo, halipo sawa hata kidogo. Na nakuonesha kwa karibu kabisa, hii ni yai ambayo nakuonesha karibu kabisa, utaweza kugundua kwamba ninachokiongea ni kweli. Unaona nikinani hapa ninapotoka ni maji matupu hapa, maana kwamba limefeli. Kwa hiyo unaweza kugundua kwa kulitikisa yai lako, ama pia unaweza ukitikisa usikia kama kuna maji maji, basi ujue kabisa hiyo yai yako halifai. Kwa hiyo unaweza kuyatoa tu kwenye mashine yako ili kuweza kama yameshaisha na kwako yameshakomaa katika incubator yako, basi unaweza ukaizima kuliko kutumia umeme, matumizi makubwa ya umeme ambayo kwako itakuwa inakupa hasara tu. Yako mayai mengi tu hapa ambayo yamefeli. Kwa mfano kama hapa nimetoa lingine hili hapa, funika vizuri hapa, toa lingine hili hapa, hili hapa yai. Nikitikisa hivi nasikia kama kuna maji, kama kuna maji. Kwa hiyo automatic hata bila kulivunja tunagundua kabisa kabisa hamna Hapa mna kitu. Unaweza kuona hii hapa ni hasara sana kwa mfugaji, mtazamaji wa Yagomba TV. Kwa hiyo katika uchaguzi wa mayai inabidi uwe makini sana. Na wakati mwingine pia mayai ya kuchukua mtaani kama hivyo, kuna sehemu mbalimbali ambao wanatotolesha vifaranga na wanakuza na kufanya production ya mayai, unazingatia ubora na vipimo. Ni vizuri zaidi ukazingatia vitu kama hivyo ili kuepukana na hasara kama namna hii, kama unavyoiona, na nimeamua nikuonesha hasara hii ili na wewe ujifunze. Lakini kwa wale watahitaji kujifunza kuhusu ufugaji wa kuku, kuhusu chakula, kuhusu utengenezaji wa chakula kwa ujumla, magonjwa ya kuku, namna gani ya kuset joto kwenye mashine, mambo mengi tu yanahusiana na kuku, unaweza kutafuta katika 0762956366. Hii hapa ni Yagomba TV. Usisahau kusubscribe, na hapa kuna vifaranga ambao tayari nimeshawatotolesha katika mashine hii. Lakini kwa unahitaji mashine kama hii, hii ni vifaranga 60, inaitwa Thermostat Electrical Incubator. Basi moja kwa moja utaweza kunitafuta katika 0762956366. Mimi sina kiwanda cha kutengeneza. Ninachokifanya mimi ni kwamba ukihitaji na kuagizia kwangu, baada ya hapo mimi naagiza nyingine, huwa naagiza nje. Popote pale ulipo inaanza kufikia. Na epukana na matapeli. Wapo matapeli wanadanganya watu. Kwa hiyo unapaswa uwe makini sana mitandao kuhusu matapeli. Wapo na baadhi wanachukua video zao nguo wanaweka kwenye akaunti zao. Kwa hiyo hakikisha wewe umenitafuta kupitia 0762956366 au kwenye skrini yako hapo utakuta kuna namba. Namba yangu ndio hiyo. Asante sana. Endelea kuangalia Yagomba TV.